Maicon wa muziki huu wa Bongo Flava, tunafahamu kwa sasa Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana. Yaani katika wasanii ambao ni tegemezi Tanzania, basi Diamond ni msanii tegemezi sana na ni msanii ambaye anafanya vizuri kwenye soko la muziki huu. Sasa tunafahamu pia siku kadhaa Juma Nature ni moja kati ya wanamuziki ambao waliwahi kufanya poa sana. Sasa leo bwana Juma Nature amefunguka kupitia vyombo vya habari kwamba yeye ni moja kati ya wasanii ambao wangekuwa na uwekezaji mkubwa sana na wangekuwa na pesa nyingi sana kama angetoka katika generation ya miaka hii, yani angekuwa ni mwanamuziki wa generation hii. Amezungumzia hasa albamu yake ya Ugali. Tunafahamu kwamba ile album ni albamu ambayo ilifanya vizuri sana. Moja kati ya wasanii ambao wana historia ya kujaza uwanja wa Taifa, lakini pia wana historia ya gari kuzima na mashabiki kuanza kumsukuma kutoka nje ya panda Tabata mpaka kufika Dar Live Mbagala. Tunafahamu distance ya kutoka njia panda ya Tabata mpaka Dar Live Mbagala ni sehemu yenye urefu kwa kiwango gani. Sasa mashabiki washawahi kumsukuma wakamfikisha pale. Sasa katika mazungumzo ambayo Juma Nature amefanya na waandishi wa habari, amesema ni kwamba yeye kama angetoka kipindi kama hiki hapa angekuwa na TV hata mbili kama alizonazo Diamond Platnumz. Tunafahamu Wasafi Festival inaendelea na siku kadhaa zilizopita Juma Nature aligoma kuperform kwenye stage ya Wasafi Festival, swala ambalo lilizua midaharo mingi ya wadau wa muziki, wakawa wanazungumzia vitu vingi baada ya Diamond kumpa kiwango ambacho hakikuwa kinakidhi kwa upande wake, kwamba alimpa shilingi 500,000 kwa ajili ya kuperform show ambazo zilikuwa ni show kadhaa. Show moja alikuwa anamlipa 500,000, kwa hiyo show zingine zingeendelea, pesa ingekaa inaongezeka na vitu kama hivyo. Swala ambalo Diamond alihojiwa akasema kila mtu analipwa kulingana na ushawishi wake. So Juma Nature aligoma kwamba 500,000 sio hadhi ya muziki wake au hadhi yake. Sasa leo kaibuka na hili jambo kwamba kama na yeye angetoka kwenye kipindi ambacho Diamond ametoka, basi angekuwa na TV hata mbili kama Wasafi TV ya Diamond Platnumz. Una maoni gani? Toa comment, uwanja wa comment ni wako, tupe maoni. Wewe kwa kauli hii unaichukuliaje? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni EMP Digital.